Sawa sawa. Mtumishi, karibu sana, na kwa faida ya hata wanaokuangalia utajitambulisha pia.
Asante sana.
Kidogo.
Asante, mimi naitwa Paul Kaisi, ni mchungaji natumika, niko Manzese, namtumikia Mungu pale. Na niseme tu kwamba kama alivyoeleza askofu, nia yetu na ujio wetu, tumekuja pamoja naye mwenzetu alipotueleza hili. Sisi hawatamuona Askofu Edward wala hawatamuona Kaisi wala yoyote. Watu wanahitaji kumuona Yesu. Tumaini la watu sio mtu, tumaini la watu ni Mungu mwenyewe. Kwa kile kinachotakiwa kifanyike kwa jamii ni kuwapa tumaini la kweli. Kuna vitu unaweza ukaongea ambavyo una hakika lazima vifanyike. Sisi tuna hakika 100% kwamba msamaha wa dhambi kwa Mungu unapatikana. Na hii ndio ajenda kubwa, watu wasamehewe dhambi zao. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili haimfanyi mtu kuwa mtumwa, inamfanya mtu kuwa huru. Injili ya kweli. Kwa hiyo sisi tulicho Mungu alichosema na askofu na sisi wenyewe tukaona hiki kitu ni kiko sahihi, kitu kimoja tu, na Watanzania hiki wakitarajia kukiona ni habari za Kristo basi. Hatuna habari zingine. Hatuwezi kuleta habari zingine ambazo haziwezi kuwa manufaa kwa jamii, na jamii itarajie kuona kitu cha tofauti sana, kwa sababu ni uhalisia wa injili isiyo na makando kando, injili iliyonyoka, na kila mtu atakayeisikia ataelewa kwamba kinachoongelewa hapa ni kitu sahihi. Na Watanzania pia wajifunze kuchambua mambo, sio mwepesi wa kuyachukua tu juu juu, yachambue mambo, yasikilize, yaelewe. Kwa hiyo mimi niseme tu kama alivyosema askofu, tunawakaribisha kanisa litakapoanza kazi hapa, wataona walioumizwa mioyo yao, vyovyote itakavyokuwa, yaliyopita yamepita. Tuanze safari mpya ambayo tunaamini hivyo.
Sawa sana mtumishi.
Na swali. Watu wanajiuliza kwa nini maeneo yako mengi sana Dar es Salaam, lakini kwa nini mmepoint eneo hili ambalo mnakuja kutumia nguvu kubwa kuwaaminisha watu kile ambacho mnaenda kukifanya, badala mngeenda kutafuta sehemu nyingine ambayo labda ingekuwa sehemu rahisi ambayo haina shida yoyote, na mkaweza kuanzisha kuendeleza kanisa la Bethlehem Revival Church kama ambavyo nimesema nipo sahihi?
Naomba niseme imeandikwa hivi, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, ulimwenguni mote. Kwa hiyo sasa kusema kwamba twende wapi tusiende wapi, hilo ni swala la wito, na Mungu anakuongoza kama alivyomuongoza askofu kwamba kanisa la Bethlehem liwe hapa. La pili, sio kwamba sisi tunatumia nguvu. Hii kazi haihitaji kutumia nguvu zetu sisi. Mwenye kazi yake yeye ndiye atakayeisimamia, wala sisi hatuhitaji kutumia nguvu yoyote. Tumetumia hivi vyombo vya habari kuongea na nyie kwa sababu jambo lenyewe la mahali hapa tayari lilikuwa limefika huko, lakini sisi hatutahitaji kutumia nguvu yoyote kama sisi, lakini mwenye kazi yake ambaye ni Mungu mwenyewe ndio ataonyesha nguvu zake.
Sawa, labda kuondoka kwa kanisa lililokuwepo mwanzoni ilikuwa ni ghafla sana. Kuna baadhi ya waumini ambao walisafiri kutoka mbali mrefu kuja hapa kwa ajili ya kufuata huduma. Wakija kwenye kanisa jipya ambalo nyinyi mtakuwa mmelianzisha, mtakuwa mpo tayari kuwapokea na unawahakikishia kupata huduma kama ile ambayo ilitakiwa waipate kwenye kanisa la kwanza?
Ninachoweza kuwahakikishia, huduma ya Yesu Kristo wataipata, maana hiyo ndio tumeibeba sisi, tumeileta huduma ya Kristo. Kwa hiyo watapata, hamna shida. Na tuseme kwamba hakuna anayezuiwa. Hili sio kanisa la watu fulani, ni la watu wote. Yaani kwa maana hii kazi itakayofanyika hapa haina mipaka ya kumzuia mtu yoyote kwamba asiingie. Yeah.
Pia mheshimiwa naye ajitambulishe kwa faida pia atueleze.
Ya, kwa majina naitwa Askofu Emmanuel Mbagwile, niko hapa hapa Dar es Salaam, naongoza huduma inaitwa Goshen Ministries International. Ya, nimeambatana pamoja na mtumishi wa Mungu Askofu Edward kwa ajili ya kazi kubwa ambayo inaenda kufanyika hapa. Na tunaamini kabisa kile alichozungumza mtumishi wa Mungu kwa sababu amesikia Mungu amemwambia aweze kuanzisha hii kazi hapa. Sisi kama watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam tunampa support kwa kufanya kazi pamoja naye kuhakikisha hii kazi pia inasonga mbele ili Watanzania wapate msaada kama walivyokuwa wana uhitaji wa kupata msaada. Mungu awabariki sana.
Tuambie kitu kimoja kuhusiana na uponyaji. Hili neno uponyaji sasa hivi inatumika maeneo mengi sana na inawezekana pengine watu wengi huwa wanafata labda makanisa au watakwenda katika maeneo mengine kwa ajili ya kitu cha uponyaji. Naamini hata hapa pia mwanzoni walikuwa wanaambua kuhusu masuala ya uponyaji na makanisa mengine pia. Hapa pia itatokea mambo ya uponyaji au kuna namna nyingine za kiibada?
Uponyaji lazima utokee kwa sababu ndio kazi yenyewe ambayo Yesu Kristo ametutuma. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa 18, Yesu alisimama akasema, Roho wa Bwana juu yangu amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona, kuacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo tunaona kazi hizo Yesu alikuja kuzifanya, karibu kazi tano zinatajwa pale. Na sisi kama kanisa la Yesu tutazifanya hizo kazi: uponyaji, kufunguliwa, wenye mateso watafunguliwa, maskini watahubiriwa habari njema. Hiyo ndio kazi ambayo sisi tumetumwa kama watumishi wa Mungu, na ndio ambayo Bethlehem inaenda kuianzisha hapa. Kwa hiyo watarajie uponyaji, watarajie miujiza, watarajie baraka kutoka kwa Mungu. Karibuni sana.
Asante sana. Sasa Mheshimiwa, kwa niaba ungemalizana bana sisi wanahabari na wananchi wanaokutazama.
Kwa ujumla tu ninasema wanahabari, Mungu awabariki kwa kufika hapa, na kwa sababu ni habari njema pia watu wa hapa, majirani na marafiki tunawakaribisha. Ninaamini kabisa tutaanza ibada zetu, tunategemea hata Jumapili hii kuwepo hapa. Tunaweza tukaweka mahema kwanza, alafu tutaendelea na mambo mengine hapa. Na nitake tu kuwaambia Watanzania na watu wengine jambo hili, maana yake sisi tumemwomba Mungu, na pia tunawaambia, tunawakaribisha majirani na watu wanaotusikia, na wale ambao mlikuwa mmeumizwa, ni wakati wa kuachilia na kumtazama Yesu Kristo. Yeye anaweza, yeye anabadilisha, yeye anainua. Ndio maana tunapokuja hapa tumetanguliza tukasema tumemleta Yesu. Huyo ndiye mwenye mbingu, huyo ndiye mwenye kuponya, huyo Yesu amebeba kila kitu, amebeba uzima, amebeba baraka zetu. Kwa hiyo ninataka tu kuambia Mungu abariki sana, na tunawakaribisha sana, na tunatoa mwaliko kwa watu wote watakaotuona. Tuko hapa, tutakuwepo hapa, tutaendelea. Wanapaita BUZA kwa Rulenge, tunawakaribisha sana. Mungu abariki sana.
Nambari za simu labda.
Namba zetu za simu ni 07 44 700 800. 07 44 700 800. Nitairudia, namba yetu ya simu ni 07 44 700 800. 07 44 700 800. Tunawakaribisha hapa na Mungu awabariki.
Sawa, utaka kumalizia hapo?
Nauliza ukubwa wa kanisa hili ambalo litaanzishwa kwa sasa litachukua eneo lote ambalo lilikuwa kanisa la mwanzoni au hili litakuwa na
Size tofauti na ile.
Yaani kwa ujumla hili kanisa tutalijenga kama mfumo unavyoliona eneo lilivyo, labda tutabakiza chini tu, lakini tutajenga kanisa kubwa hapa kama lilivyo unavyoona ndivyo tutakavyojenga.
Sawa sawa. Watumishi wa Mungu, shukrani sana. Okay.
Mimi nimalizie tu kusema hivi, nyie vyombo vya habari ni watu muhimu sana, kwa sababu aidha mtatuhabarisha jambo lenye hatari au jambo lenye kuleta unafuu kwenye maisha ya watu.
Shukrani sana.
Kwa hiyo hiki mnachokifanya nyie, mnapelekea watu kwamba kuna habari njema. Unajua habari mbaya zimekuwa nyingi sana katika jamii, lakini sasa tupende kutangaza kwamba hapa kuna habari njema ambayo itaanza kuonekana katika ardhi hii na eneo hili. Na kama askofu alivyosema, wako watu wameumizwa kwa namna moja ama nyingine, na wengine walikuwa wamekata tamaa kabisa, hawajui nini kinachokwenda kutokea. Lakini Mungu anawapenda waja wake, anawapenda watu wake. Na mimi nishukuru kwa ujio wenu, na nyie Mungu awabariki. Kama alivyosema askofu, yuko kanisa la Betheli, na sisi tumeambatana naye. Kwanza ni rafiki yetu, mbili ni mtendakazi pamoja na sisi. Mimi kama nilivyosema awali niko Manzese, wengine mnaweza mkashtuka kwamba eneo gani. Tumewahi kusikia eneo inaitwa Uwanja wa Fisi.
Sasa pale kuna kanisa inaitwa Jubilee International Church. Kwa hiyo maeneo korofi ambayo ibilisi ameyaumiza ndio mahali ambapo tunahitaji kufanya kazi. Na kwa nini? Kwa sababu hatutaki kwenda kwenye maeneo kwa ajili ya kutafuta mkate. Tunakwenda mahali ambapo tunakwenda kuifanya kazi kweli kweli, sio kwa sababu nakwenda kutafuta chochote. Kwa hiyo naamini mtaona kwa macho yenu. Leo tumekusanyika hapa na vyombo vyenu kuandika, kuchukua hizi habari. Kuna siku mtarudi kuchukua habari zingine mpya kabisa ambazo mimi niseme tu taifa letu, serikali yetu tunawapenda, na kanisa tunahitaji kufanya vizuri ili kuipa serikali kwamba kuna watu wa Mungu. Kama wako waliochafuka, wako na walio wazuri, wanaweza kafanya vizuri. Asanteni na Mungu awabariki. Amen.